Mzee wa Saluti moja kwa moja kutoka uwanja wa Uhuru ukishuhudia Simba Sports Club ikimpasua African Sports goli za kutosha kwenye mchezo wa Azam Sports Federation Cup. Pengine kwa namna ulivyotazama mchezo na Simba yako ulivyoiona, imefufua matumaini ndani yako kwenye performance ambayo wanayoonyesha siku za karibuni?
Yes, katika mechi kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Katika mechi au katika ligi yoyote inavyoanza lazima uwe na operation planning, kwamba unaanza, je, mimi natega malengo yapi? Na moja kati ya malengo Simba Sports Club ambao tuliyaweka ni kufika nusu fainali klabu bingwa. Bado naona nafasi ipo. Kama ni watu wa dini tunasema njia ipo nyeupe, siratal mustaqim, yani ni njia iliyonyooka, bado nafasi tunayo. Plani ya pili tulisema kombe la Azam Sport Federation FA tulichukue, nafasi bado ipo ambayo tayari tumeshavuka kwenye hatua nyingine. Wenzetu ndo hivyo, hakuna ajuae siku ya kesho, hata mtunzi wa kalenda sijui kesho itakuwaje, na naombea wapasuke, tuachane na huko. Lingine ni kutetea ubingwa wa NBC ambao bado nipo kwenye kinyang'anyiro, kwenye race zile. Kwa hiyo ninaweza nikasema mambo yako vizuri. Hii Simba kama Manchester, vikombe vyote wapo kwenye race, na Simba ni vile vile, yani katika vikombe vyote hawajatolewa, wapo kwenye race. Naweza nikasema bado matarajio yapo makubwa sana.
Hiyo race bila shaka ni pamoja na ligi kuu soka Tanzania bara.
Of course, ndio maana nakwambia Simba kama Manchester wapo kwenye race ya vikombe vyote.
Lakini pointi 8 clear tunaziona mzee wa Saluti baina ya anayeongoza ligi na wewe ulipo, na michezo imesalia kama 7 hivi.
Yes. Ndio. Ndio.
Unaona Young Africans akipoteza michezo mitatu,
Aha, sasa mpira uwaga unakuwa hivi, mpira uwaga tunasema unachezwa kwa hesabu. Alafu na hesabu kubwa sana ni neno hili, japo watu wengi waga hawalitaki kulisikia. Hesabu za tukiwaki. Tukiwaki kwa nini? Tukishinda wakisare, tukishinda wakifungwa, ndo maana tukiwaki. Ndo maana hata kwenye klabu bingwa hivyo hivyo. Kwa nini nakwambia nafuzu robo finali? Tukiwaki ndo zinahesabika hapa. Vipers akija tukimpiga, Horoya akifungwa, na ndo hesabu za tukiwaki. Kwa hiyo bado pasi na shaka yoyote. Yani mimi kama Palestina au Tomaso mpaka dakika ya mwisho ile naangalia, yani ndo nitakata tamaa.
Uone ukifikia kwenye hizo hesabu za tuki tuki tuki, namaanisha kwamba mambo ni dhofuli hali, kwa sababu mngekuwa vyema usingefikia kwenye hizo hesabu za tuki tuki tuki.
Yes. Kwa mtu anayefuatilia mpira yoyote, mkiwa kwenye resi za ubingwa lazima muwe mnasomana, na katika haya mashindano huchezi peke yako, unamwangalia na mtu mwingine. Kwa hiyo unaangalia fulani kule ameshinda. Kwa nini unamwangalia mwingine? Kwa sababu ni matokeo ambayo yanategemeana. Kwa hiyo matokeo yote haya ni kuhesabu pointi, wewe umevuna ngapi na mwenzako amevuna ngapi, au mwenzako amepoteza ngapi. Ndio maana nakwambia katika hesabu kubwa sasa hivi za tukiwaki ndio zitashika hatamu sana ni katika mashindano haya, hasa NBC na Club Bingwa. Hii Azam Sport Federation ni ukishinda unafuzu, ukishinda unafuzu. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi kabisa, timu yangu bado nzuri, na nadhani mmeona wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi, tumeangalia match fitness wanakuwa nayo, lakini pia you have to appreciate of what people they are doing. Kama mmevyomuona Mohamed Musa, mmoja kati ya kinda mmoja anakuja vizuri sana. Sema ningeshauri katika benchi la viongozi waangalie, naona ni bado bwana mdogo, lakini tayari kaishapata nyama nyama zile kitambi hivyo kama ulivyo, yani alivyofunga goli, alivyovua nani, mimi sana naweza kuchambua mchele na chuya, ndivyo muona, nikaona mbona bado bwana mdogo alafu ana kitambi au kukaa nje au ndio anaandaliwa.
kwa maana ya kitambi.
Kwa hiyo nafikiri viongozi wataangalia ili hapa wale watu ambao wanadeal na match fitness ili kumjenga mchezaji. Kama unavyomuona Banda sasa hivi amenenepa. Kwa sababu gani? Amekaa nje sana. Amekaa nje taratibu taratibu. Sasa match fitness wale walimu Zakaria Shiloha ndo ataona huyu atumwekee session ya gym, huyu tumwekee session ya hivi ili mambo yaende vizuri, wala msio na wasiwasi, sina shaka kabisa. Si unajua leo Jumaa ngapi? Leo Alhamis. Leo ilikuwa ni siku ya kazi, ndio maana umeniona nimetoka kipapapapa hivi.
Bwana harusi.
Bwana inshallah bin afu nilikuwa sijawaambia. Inshallah biidhnillah nawakaribisheni wote Ijumaa ijayo tarehe 10 mwezi wa 3 naingiza jiko. Kwa nini? Mimi sio mlevi, sinywi pombe, sivuti sigara, sivuti bangi, sili mirungi. Stari yangu kubwa ni mpira. Sasa nikaona nikiwa na mama watoto Baby Zoo ili nipate utulivu binafsi, mambo yangu ataenda burudani kabisa. Kwa hiyo karibuni sana, na bila shaka mmeenjoy boli lililopigwa. Simba iko vizuri, wala msio na shaka.
Lakini kwa siku za karibuni hatujaiona Simba ikipata ushindi wa goli nyingi tofauti na leo. Ni kwamba mmepata mpinzani mchekea ama Simba ndiyo imeamka kuanza na 4G kuelekea kwenye mechi za kimataifa?
Hapana, kinachoingia kwenye nyavu ndiyo mboga. Nikienda kuvua baharini au ziwani, nikiwa nimetega nani, akiingia mamba nikitoa hivi, huyo huyo ndiyo mboga. Kwa hiyo wanaopanga ratiba, yeyote anayekuja sasa hivi, kwa sababu sasa hivi mipango yangu sasa hivi yale ambayo niliyoitaka sasa ndio ya kuchanga karata hivi, ili nichukue makombe ambayo niliyojiwekea na niweke target zile ambazo mimi nilichotaka nifike, kwa sababu mimi sina mbambamba. Sina mbambamba. Kwa nini sisi hatuna mbambamba? Sisi sio wale ambao mchezaji anakula ugali na sukari. Sasa ndio mchezaji first 11 Feisal Salum anakula ugali na sukari. Je, Zawadi Mauya atakula si ugali na lende kweli jamani? Lende ni mlenda, si ugali na mlenda. Kwa hiyo timu ina kila mmoja na nafasi yake, washabiki wana nafasi yake, wachezaji wana nafasi yake. Kwa hiyo katika mpira tuache bla bla, mtoto anateseka. Kwa hiyo inshallah tunaweza tukasema tumecheza vizuri, lakini gari ndo linawaka. Yes.
Nikushukuru sana.
Asante sana.